Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Okay, karibuni. Kama alivyotangulia kusema meneja Mchopa hapa, kumekuwa na delay kidogo ya dakika kadhaa, lakini we good. I think we good to start. Mimi nitakuwa mwongeaji sana, lakini before mimi sianze kuongea, niwakaribishe katika uzinduzi rasmi wa Seek. Ukitaka kujua Seek ni nini, basi tutamkaribisha Api hapa ambaye ni mtendaji, atazungumza, then mimi nitamalizia. So Api, welcome brother.
Thank you very much. Harmonize said he's going to do it big, and he's doing it very big. And we're, you know, Seek is a live streaming platform, and we're very, very, very excited to partner with Harmonize to bring you exclusive concerts, music videos, and shows. We partnered with one of the biggest artists in the world, one of the biggest artists in Africa, one of the biggest artists in East Africa. And for so long, what we've seen is East Africa, Harmonize, is doing the same numbers that we see in US, in UK, but they're not receiving enough recognition and enough financial compensation as they deserve. So Seek wants to bridge that gap. So if you look at our platform, we've integrated MTN, we've integrated MoMoPay, we're in the process of integrating M-Pesa, Tigo Pesa, to make sure that the artists can be fairly compensated for every single thing that they put out there. And what makes us extra special is we also have cryptocurrency on our website. So the artists will be able to create content, free content and paid content for all their fans. So we're very excited to partner with Harmonize. We have so many things coming out, and our main aim is that whether you're in Tanzania, whether you're in the US, whether you're in the UK, you should be compensated the same way for your streams as all the artists. It shouldn't matter where you're from, you should be compensated fairly. So what we're doing is the platform gives artists to sell tickets to fans, like they will if they're doing a concert anywhere else. And obviously we know COVID has slowed down the concerts and has slowed down so many things. So the platform gives all these artists a chance to put their content on the website, and the fans can support them, whether it's watching some of the free content out there or the paid content. So what I would say is everyone should register for free on www.seek.com. So that's ceek.com. So Harmonize, we're so excited to partner with you, and I can't wait for the world to see what we've been working on.
Mkalimani anaingia sasa. Kikubwa alichozungumza nisingependa kutafsiri, lakini ningependa tu kuzungumza the same topic. Kwamba leo tuna launch Seek. Seek ni platform kama unavyoona platforms nyingine. I mean, kama unavyoona YouTube, kama unavyoona Spotify, kama unavyoona Deezer, kama unavyoona Audiomack na platforms nyingine zote. Lakini utofauti ukoje? Seek wana pay more kuliko platforms nyingine. Lakini pia Seek ni platform ambayo unaweza kuweka content zako watu wakaangalia for free, au unaweza kuuza, yani kwamba ukitaka kuangalia video yangu unatakiwa ulipie labda $5 mfano, au ulipie 10,000. Unalipaje? Unalipa through Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, nini, Easy Money, mitandao yote. So ni platform nzuri kwa watu ambao wako tayari kusupport wasanii wao, lakini pia ni platform nzuri kwa wasanii kuuza content zao na to be more paid. So unachotakiwa kufanya ni kudownload www.seek, ukatazama live concert. Mimi binafsi nimefanya live concert yangu nadhani at end of June, kuanzia labda tarehe 30 au tarehe 31, nitaconfirm baadaye, itakuwa live, haitapatikana sehemu yoyote zaidi ya Seek. So the all East Africans, mafan, Team Konde Gang, Team Konde Boy na watu ambao wanasupport muziki wa Tanzania, ni wakati sasa hivi wa kudownload application Seek na uwe connected. Lakini pia wasanii wenzangu, Seek ni platform nzuri. Ukiacha tu kwamba unauza na unauza content yako na wala una stream unalipwa zaidi, lakini pia Seek imekuwa na fan base kubwa sana maeneo ya Europe, inamaanisha Europe, lakini pia America. Ina maana watu wa huko ni platform ambayo wanatembelea sana mara kwa mara.
Kupitia na kuangalia, sababu kuna content za wasanii wa huko sana. So ukiweka content yako inakuwa ni rahisi kwa watu wa sehemu hizo pia UK, America, Latino kwa wapi ku stream content yako, na of course ndo njia zenyewe za kusogeza muziki, kwa sababu njia zinakuwa ni sio rahisi. So ukipata platform kama hiyo ambayo ukiweka content zako zinawafikia watu tofauti tofauti worldwide, ni kitu cha kujivunia na kuhangaikia. So tutoe kwa wasanii wenzangu kwamba hii ni platform kama platform zingine, lakini hii you get more pay. So ni wakati wa kuregister. Nadhani utaratibu wa kuregister utatolewa na wakurugenzi watendaji wenyewe wa SIC wako hapa. Nadhani watatoa taarifa au management ya Konde Gang kama partnership watatoa taarifa kwamba how to register na sehemu gani unatakiwa ufike uweze kuregister. So yeah, that's it. Welcome to the SIC, and this is SIC launch. Today we don't want to talk too much. One love. Any question?
Okay, you have said it's a free platform, right? So like, and you're gonna pay for other people, they're going to pay for it also for the videos.
So it's free to register, and so the artists will put content, and some of them will be free, some of them will be paid.
Paid. Okay, like we would like to know how much will be the price for those who will be paid.
So yeah, go on. How much would
Will be the price for those who will be paid? Like it's $100, $50, $20.
so it so that would depend on the artist and what they're putting out there and what content it is. So it'll be affordable for everyone. So
We expect you to having a branch in Tanzania.
yes, of course, we've got HarmoniZE here, of course, yeah. So that's definitely something that we're working towards.
Swali jingine hata kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Mimi naomba nitoke nje ya mchezo kidogo. Harmonize, juzi kati I mean, kama siku kadhaa zilizopita ulizungumza kuhusiana na watu ambao uliwashtaki kwamba wamesambaza picha zako. Na moja kati ya watu ambao ulimtaja ni Baba Levo na baadhi ya wao. Lakini pia tulisikia pia Kajala alikamatwa naye kwa upande wake. So far sio mbaya, tusikie kuhusiana na hilo. Imefikia wapi?
Tuongee kuhusu Siki bana.
Mashabiki zako wanapenda kufahamu kuhusiana na hilo pia. Samahani, kama itakupendeza pia, samahani.
Anyways, kwanza kabisa hilo swali lako kama ulivyosema mwenyewe kumtoa kwenye mchezo. Labda nizungumze tu kitu kimoja. Sijui nianzie wapi. Mimi ni mwanadamu unajua, na hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosewa, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yote ambaye alinikosea, nisingependa ku mention majina, lakini kwa yote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course HarmoniZE ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna mameneja. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu mpaka kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza ku revenge, angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe at my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipo pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua hatua yoyote ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa watu ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So at my side Hakutokuwa na kesi na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi na kesi.
Nasema hivi, hakutokuwa na kesi, wanasheria wanashughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana. Lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Hii tattoo haikuwa na maana.
Sijafuta, nimeongezea bana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake.
Mdahalo tunabishana sasa.
Yeah, Harmonize, kwanza hongera kwa kuweza kupokea ubalozi huu, lakini cha pili ambacho ningetamani kufahamu ubalozi.
It's a partnership bro, sio ubalozi.
Yeah, okay, sawa. Ningetamani kufahamu huu utakuwa umesimama kwa ajili ya Konde Gang nzima ama itakuwa imesimama kwa ajili yako wewe kama wewe, kwa sababu tayari una timu nzima.
Kama nilivyokuambia ni partnership. SIK ni platform ya dunia nzima, sio tu Tanzania wala sio Nigeria, sio Kenya wala sio Uganda. SIK ni platform ya dunia nzima na kila msanii anaweza kuweka content zake na akauza akapata riziki yake. So mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafikishia tu ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia wasanii wenzangu kuambia kwamba kuna platform inaitwa SIK, so tujiunge so we can sell our music na kutengeneza riziki. Ni njia nyingine pia ya kutengeneza riziki. Yeah. Kula na mwenzio. Kizuri kula na mwenzio. Unapoona opportunity ambayo unaamini kabisa kijana mwenzio wa Kitanzania au kijana mwenzio wa East Africa anaweza akafanikiwa kupitia hicho, basi ni vizuri share, kwa sababu hata usipomwambia leo kwamba bwana kuna platform inaitwa SIK, ukiweka hapa bwana, mimi nikiweka hivi video yangu nalipwa kiasi fulani, usipomwambia leo, dunia iko wazi, baada ya miezi mitatu miwili atajua kwamba bwana kuna hichi. So it's better umwambie bwana kuna hichi na hichi na hichi, ina maana akifanikiwa you're part of it. So yeah, ndo meaning nzima ya kupartner na SIK kwamba okay, I think ni nafasi ya kutangaza SIK Tanzania, SIK East Africa. Leo tutafanya hapa tunafanya press, lakini baadaye pia kutakuwa na after party ambayo itahudhuria wasanii karibu takriban wasanii wote au wengi wao watakuwepo pale Element. So tualike pia waandishi wa habari kwamba kutakuwa na after party pale Element, kutakuwa na red carpet, so wahi mapema uweze kupata coverage. Wote wenye watakuwepo pia. Unajua waandishi wa habari wanapendaga watu ambao wananyooshaga hivi, sio watu ambao tuna uoga uoga kuongea kidogo, mnatukwepa tukifika red carpet, lakini watu ambao wananyooshaga mambo hivi akina Mwijaku, akina Dr. Kumbuka ndio mnawakimbiliaga sana. Ni vizuri lakini so tumealika kila mtu atukaribie pale baadaye, kila mtu atakuwepo, akina Ustazi Juma na Musoma, akina Ichi Baba wote watakuwepo pale Element. Baadaye tuna celebrate the launch of SIK na itakuwa ni after party, so waandishi wa habari wote karibuni Element mjini baadaye. Yeah, let's celebrate the SIK man.
Harmonize, speaking of Mwijaku, najua ni moja kati ya watu ambao pia kwa social media platform, especially platform ya Instagram, amekuwa akiitumia vizuri sana kuelezea ukubwa wako, uzuri wako na namna ambavyo pia we expect you baada ya miaka kadhaa inayokuja mbele yetu. Kuna picha ambayo ameiposti ya mrembo mmoja hivi ambaye ameanza kutishia mtandao wa Instagram na anasema kwamba huyu ndio shemeji yetu mtarajiwa, lakini pia anasisitiza kuna kikao ambacho mliwahi kukifanya pale Konde Gang, akasema tokea kile kikao kimefanyika, basi mdogo wangu yuko sehemu sahihi. Hebu weke wazi kidogo pale.
Kwanza kabisa takiwa ujue yule ni DC. Kwa hata polisi ukitaka kumsearch DC atakiwa upate kibali kutoka makao makuu. Kwa hiyo mimi kuelezea nyendo au kauli za DC itakuwa nakosea. Nadhani DC atakuwa pale baadaye Element.
Okay.
Akifika pale wewe mfuate bwana, hiki kikao kilikuwaje? Afu unataka kunyoosha.
Ila tunaamini ile picha ilitoka kwako boss.
Nataka kwanza niweke wazi hichi kitu. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha ya kawaida, lakini pia huwezi kumpangia mtu kumsupport mtu fulani, lakini pia sio kila anachokisema supporter basi kinatoka kwangu, ni mtazamo wake. Huenda unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya. So mimi siamini katika kumwambia mtu sema hichi. Ukiwa na kitu ambacho unakiamini kwamba hichi kipo hivi, basi I'll come up na nitasema kwamba 1 2 3 4 5 6 7.
So nitoe hiyo mentality kwamba kila anachokisema DC basi huwa namwambia mimi, japokuwa anaongea fact, aongee vibaya, lakini sio kwamba mimi ndio namwambia. Ni mtu mzima, ana akili timamu, lakini pia amesoma, ni msomi. Kwa hiyo ukiona anaongea kitu basi kinatoka kwenye kichwa chake, ni mtazamo.